Ukipewa, si vijana sasa natoka kule Soweto, wamelewa, wengine wamelala kwa barabara. Wamelewa. Hii ni pesa ya kukunywa. Ruto anafikiria ati sasa hivi vijana ni wajinga watamfuata. Vijana sasa hivi wanaendea pesa, hata wengi nimekuwa nao wakaniambia sisi tuliendea pesa. Tumechukua pesa, tumekunywa pombe, tumelipa rent, na mwenye anataka kufanya kitu akuja afanye. Wanaongea. So ukiona wale vijana wako pale wako desperate. Afadhali ya hiyo siku akule, kesho ajipange. So hawa vijana unaona wanaenda huko wote kwa roho zao wanachukua pesa, kwa mikono wanachukua pesa, kwa roho ni one time. Wengi wamelewa, wanafurahia, wanapiga kelele. So mtu asikwambie ati hii 22,000 inaweza kuambia kijana 2027 apigie Ruto. 22,000 per day, hiyo ni siku moja umepewa, utapewa zingine lini? Uandike mtu mshahara ya 1.2 million na marupurupu hujaweka. Sasa hii tunapiga tochi. Kampeni ambayo inakuja ni kuelezea vijana ukweli, ajue na upige calculation. Mtu akikupea 200 ati kwa sababu mpigia na kununua, mtoto wake asiende shule, dawa isikuwe hospitali, barabara ni mbaya, bibi akitaka kuzaa ni shida, wewe ndio mjinga. Amekuandikia mshahara kwa mwezi sumoni moja. Hiyo ndio calculation mimi niko nayo, na hiyo ndio ukweli ya mambo, kwa sababu hii pesa zinatembea, ukipiga hesabu hiyo ni pesa ambayo imetosha kuweka factory na ikuwe stable na vijana waandikwe kazi. So wewe usituambie hapa ati kijana utamconfuse aje aseme two term. Hiyo ni one term, na one term is a movement really unstoppable.